Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu na bado unaungana nasi kwa hivi sasa. Tuko na wageni studioni, Najib Mohamed Haji ambaye familia yake ina masaibu imeweza kupitia kutoweka kwa ndugu zao watatu, baadaye wakarudi, alafu wawili wakatoweka kufuatana na hadi kufikia sasa hawajapatikana walipo. Umeweza kuona ukanda wa video ukionyesha jinsi ambavyo Athman Mohamed Haji alivyokuwa akitoka msikitini akakamatwa akaingizwa ndani ya gari, lakini hadi kufikia sasa kuanzia Januari ya tarehe 17 mwaka 2020 bado hawajapata taarifa zote za kuwapa matumaini. Jane Gatwiri ambaye ni mama yake mzazi, mtaalamu wa masuala ya kiusalama ndugu yetu Mwenda Mbijiwe alikuwa akichangia pia kwa mijadala tofauti tofauti hapa Citizen TV, naye hali kadhalika bado anasubiri kuona kama yaliyofanyika Juni tarehe 12 mwaka 2021 yataweza kupatikana utatuzi muda wote na aweze kukutana tena na mwanawe ambaye aliongea naye mara ya mwisho akimwambia mtayarishie chakula anakuja nyumbani. Mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu ndugu yetu Hussein Khalid tuko naye na pia vile vile dada yetu Zaina Kombo kutoka Amnesty International. Nafikiri nitarudi na hili swala la Jane, maanake ligonga vichwa vya habari nafikiri baada ya kupata taarifa kwamba mtapata usaidizi wa haraka baada ya serikali kuingia madarakani, rais wetu wa tano na naibu wake, namzungumzia Rais Daktari William Samoei Ruto na naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Mlichukua hatua nyinyi za kuweza kuwasia nao kupata usaidizi, ama kwa wale maafisa wapya katika idara za usalama mshafika na ni yapi ambao mmeyapata kufikia sasa?
Naam, asante sana Rashid, na shukran kwa kupeana muda kwa mada hii muhimu, kwa sababu kusema kweli wanaoumia hivi sasa ni wengi, mamia ya watu kwa muda wa miaka michache tu ambao hadi hivi sasa wamepoteza watu wao, na hatuzungumzii waliouliwa, tunasema wale waliopotezwa. Ni mamia ya watu kulingana na stakabadhi tulizo nazo. Kwa kesi kama hizi ambazo tunafuatilia, tukichukua mfano wa hii ya Mwenda Mbijiwe, kama nilivyokuelezea, hata mimi mwenyewe nimewahi kuwa hapa na yeye tukichanganua masala haya. Mwaka huu tuliweza, I mean, baada ya serikali mpya kuingia, sababu baadhi ya mambo ambayo aliyekuwa anapigania unaibu wa rais, lakini sasa ni naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, wakati wa campaign aliweza kuonana na mamake Mbijiwe na akamwambia kwamba huyu ndugu yetu ameshikwa na watu walio juu serikalini. Kwa hivyo sisi tutakapoingia basi tutaweza kufuatilia na tuone vipi tutaweza kumrudisha. Na tulipopata habari hii moja kwa moja tulijaribu kuwasiliana na afisi ya naibu wa rais. Tumepiga simu, tumekwenda physically sisi wenyewe, tumeandika hata barua, kwa sababu ukifika pale wanakuambia sasa andika barua officially uilete. Tuna hizo barua zote zimepigwa muhuri kwamba tumeweza kuomba kumuona kuhusu hili swala, lakini hadi hivi sasa hatujaweza kuonana naye, na juhudi bado tunajaribu kuendelea kujaribu kumtafuta. Vile vile tuliweza kufika kwa afisi ya DCI pale tu alipoingia mamlakani huyu mpya, na mama Mbijiwe aliweza kuonana naye na alituelezea mama kwamba alijaribu sana kuonana na yule aliyekuwa awali, hakuwahi, lakini huyu aliweza kuonana naye na alituhakikishia kwamba ataitisha ile faili iletwe katika afisi yake. Na hivi kitambo si sana niliweza kuwasiliana naye kumuuliza, je, mumefikia wapi? Faili iliweza kuletwa na hatua gani zimeweza kuchukuliwa? Akaniambia kwamba kuna hatua kadhaa ambazo zimeweza kuchukuliwa, lakini kwa sasa hawezi kuniarifu kikamilifu, lakini tumpe muda, anafanya uchunguzi. Kwa hivyo ni kama mlivyotuelezea hapo awali, lazima tuwe na matumaini na familia hawawezi kabisa kupoteza matumaini kwa sababu wakipoteza wao matumaini then sisi wengine tutakuwa sasa. Lakini la kweli Rashid na Lulu ni kwamba kuna wengi wanaishi hivi sasa kwa mateso. Wake hawajui wao ni wajane, ni hawajui bado wako na waume, watoto hawajui kama wao ni mayatima ama bado wako na baba, ndugu hawaelewi. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanahuzunisha na kuna umuhimu sisi kama nchi tuweze kuyaangazia haya mambo, tupate njia mwafaka ya kuyatatua.
Na labda pengine kabla ni tumlete Zaina, nitakuuliza swali moja, maana umesema kwamba kwa aliyepotea Mwenda Mbijiwe uliweza kufika katika afisi ya naibu wa rais, umechukua jitihada zote, mnasubiri kama mtaitwa. Lakini unasema kwamba umeenda kwa makao makuu ya DCI mkazungumza na amekujibu kwamba tumepiga hatua, lakini kwa sababu za kiusalama hatuwezi kuambia tumeenda wapi. Je, kwa gari iliyoonekana ikimchukua Athman Ambayo ipo katika ukanda wa video. Hili nalo umefika nalo wapi?
Naam, jambo la kwanza kama vile tulipopata hii habari, la kwanza sisi huwa tunajaribu kuangalia kama kuna CCTV. Maanake siku hizi tunashukuru Mungu zimeweza kuwekwa katika sehemu tofauti, na tukaona pale Superloaf kulikuwa na CCTV na tukaweza kuwasiliana na maafisa wa pale ambapo ilikuwa ni Makupa Police Station, na tukaweza kupata hii video. Kwa hivyo tulipopata hii video tukanasa ile number plate ya gari. La kwanza tulijaribu kuangalia kule NTSA hii number plate ambayo inaonekana wazi kabisa. Je, hili gari ni la nani? Ni nani analimiliki na mambo kama hayo. La kushangaza, na pia hii si mara ya kwanza sisi kupata mambo kama hayo, ile number plate ilitoka gari tofauti kabisa. Ilitoka ni lori ambayo iko Eldoret, hiyo number plate. Kumaanisha hizi number plate ambazo wanatumia kwa haya magari huwa ni number plate ghushi, hazipo, ni wamekaa tu wakaandika, lakini ukienda ukifuatilia ile registration kule NTSA inatoa gari tofauti kabisa. Na hii si kesi ya kwanza, ni kesi nyingi ambapo ukinasa ile number plate ukienda kuifuatilia kule NTSA kujua hii number plate ni nani, inakupa gari tofauti kabisa. Kwa hivyo sasa hapo unakuwa sasa umerudi tena step one, kwa sababu number plate ndio iko lakini gari sio hilo. Mara moja ama mbili ambapo tumeweza kufanya uchunguzi wa gari yenyewe, unapata kuona labda hiyo gari imesajiliwa ni ya kituo fulani cha polisi. Na kesi kadha kama alivyoelezea ndugu yake alienda kwa police station, yule wa kwanza Idris ambaye mpaka leo hajapatikana, alichukuliwa katika kituo cha polisi na akawekwa kwenye gari na hadi hivi leo hivi sasa bado hajaweza kupatikana.
Na mkienda kwa polisi mkiuliza kwa wapi
Wanasema huyu tumempeana kwa, alikuwa ni mtu tumemzuia kwa niaba ya kitengo fulani. Ukienda kwa hicho kitengo wanakuambia sisi hatujampata huyo mtu, hajaletwa hapa. Kwa hivyo wanawazungusha tu, ukienda kwa huyu, huyu anakuambia huyu, huyu anakuambia huyu, hakuna mwelekeo wowote. Lakini jambo ambalo sisi tunasema ni kwamba ikiwa serikali kweli inataka kuthibitisha hawa watu wako wapi, zile sura zinaonekana pale vizuri sana. Wale wawili wanaotembea nyuma ya Athmani unaweza kuona hata nguo wamevaa, na kwenye video unaweza kujua ni kina nani. Ukiangalia kesi kwa mfano ya yule Muethiopia aliyechukuliwa hapa Nairobi, Tekle Michael, sura ziko wazi kabisa. Unaweza ukazishika moja baada ya nyingine ukajua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Lakini hadi hivi leo mke wake Millen Halefom amezunguka kila mahali kujaribu kupata usaidizi, ambapo Nairobi kuna CCTV kamera kila aina. Ile gari pale ilipotoka ikaenda wapi, kuna CCTV cameras kila mahali, inaweza ikafuatwa ikajulikana kila kitu, lakini hawafanyi. Kwa hivyo sisi tuna imani kwamba serikali inajua, lakini serikali haijataka kuelezea familia ambapo watu wao wapo.
Na bila shaka kitendawili kizito sana, tutakuwa tunarudi tena kuweza kuzungumza na wanafamilia mengi zaidi, lakini Zaina, nafikiri kwamba pia mna jukumu la kuhakikisha kwamba kuna usawa na kuna haki ambayo inafanyika hapa nchini. Lakini kabla tuelekee kwako, nafikiri tuweze kupata kauli iliyotolewa ambayo ilikuwa kwa labda na matumaini kwa dada yetu Jane Gatwiri, tuisikie, alafu tukirudi tuje kwako Zaina utuambie hapa tunaanzia wapi na tunaelekea wapi. Mtazamaji.
IPOA is there and it is squarely within their mandate to tell us how did Kenyans end up being killed in this manner. And then it was business as usual. 30 bodies in Yala, sijui 17 bodies in Garissa. There was a container here at the Nairobi area where people were being slaughtered in a police station. How did we end up there? You know, what kind of rogue, institution? And that is why I fired that Kinoti man, because I mean, it's not right.
Naam, Zaina.
Ni swala la kusikitisha.
Naam, ikiwa tumeona kwamba rais mwenyewe ameamua kwamba ameghadhabishwa na visa kama hivyo na anania kuvikomesha, ni nyinyi hamjamfikia ama ni nini? Kwa sababu kama mwenyewe alizungumza yale mambo mapema kabisa, nadhani ningesema ndio tumeona hatua ambazo zimezalisha matunda. Tatizo liko wapi? Ni kumfikia ndio shida ama shida iko wapi?
Kwanza ningependa kumshukuru rais kwa sababu ya kukiri. Hapo mbeleni imekuwa sisi mpaka tumesemekana kama busybody.
Yaani tunapiga tu kelele, hatuelewi kile tunachosema. Lakini ukiona mpaka rais mwenyewe ameghadhabika, ni furaha kwetu, kwa sababu inamaanisha sasa anaelewa na anajua kwamba kweli watu hupotea, kweli watu wameuawa. Mwenyewe umesikia akitaja takwimu za Yala za wapi. Sasa kile ningependa kusema na kama kile tungependa kushurutisha serikali ni kwamba sasa kwa sababu mshajua ni hatua gani ambazo zitachukuliwa, kwa sababu kama Hussein alivyosema, unapochukua mtu kama yule kwa familia, hajaathirika yeye peke yake, imeathirika familia nzima. Mtoto hajui yeye ni yatima, wala mama hajui yeye kama ni mjane. Kando na hivyo, tukiangalia upande wa socioeconomic, unapata yule mwanaume pengine ndo alikuwa akipatia familia mkate wa kila siku. Sasa inafanya hata unaweza sukuma ule ndugu aje pia kuwa mhalifu, kwa sababu sasa ile mkate wa kila siku umekatika na watu wanaathirika, kunakuwa na huzuni, hamjui mzike mgomba, hamjui mkae. Yani inakuwa kila siku inaleta ile tunaita kusumbuka kwa akili ambayo sio sawa. Sasa basi, kwa sasa takwimu ziko, kwa sasa serikali wameshakiri. Kwa hiyo ni sisi kukubali kwamba shida iko ambayo tushakubali. Investigations zifanyike, na mimi ningependa kusisitiza kwa sababu serikali hii imesema wanafanyia kazi mambo ya digital, mambo ya technology. Watumie teknoloji hiyo kufikia hawa watu, kwa sababu kwa kweli ukiangalia tukifanya comparison ya kesi zingine kama ni corruption, utapata EACC wamesema kuna property fulani zimeshikwa ya kwamba huyo mtu fulani hawezi access. Haya, tukiangalia juzi kumetokea mambo ya kesi ya kuku, mwizi wa kuku. Tumeona mpaka ma CCTV wamechukuliwa, wamefanya investigation mpaka wakajua mtu huyu alikuwa amechukua line hii. Kwa hiyo si ati kuwa hawawezi kuweza, uwezo wanao, na ndio maana sisi tutaendelea kusema, tutaendelea kuwashurutisha kwamba familia zinazidi kuumia, na hawa mmesikia tu ni kesi mbili. Sasa unaweza imagine hizo watu wengine, familia zingine zote ambao mpaka leo hawajapata haki na hawajui. Na pia tunashurutisha serikali kwamba watambue enforced disappearance kama hatia katika sheria ya Kenya, kwa sababu kwa penal code hakuna definition ya enforced disappearance. So kwa mfano hata IPOA wakileta kesi kotini wataileta tu kama kidnapping, na kidnapping inaweza kuwa imefanyika na mtu yoyote, lakini enforced disappearance tofauti yake na kidnapping ni kwamba kwa enforced disappearance serikali inajua ama either yenyewe imefanya ama inatambua wale waliofanya. Na ukiangalia vile magari yanavyofanyika, hiyo number plate kubadilishwa ni kitu, sikumbuki number plate gani ambayo siku moja ilipatikana kuwa ni ya sahihi na ni ya mtu fulani na akashikwa. Nyingi, asilimia 90 ukiangalia wewe utafurahi kwamba umeona number plate, lakini ukienda kuangalia unapata kwanza design ya gari hata ni tofauti kabisa. Kama hiyo hapo inaweza sema ni Vitz ama inaweza sema ni Probox. Na inaweza sema pia color ilikuwa grey, hali kwa CCTV inaonyesha white. Kwa hiyo ni kusisitiza tu kwamba lazima tuwajibike.
Lakini kuna hili swala la kuhusiana na rais, tunasema kwamba mnaomba rais afanye jambo hili hili ili mambo yaweze kutatuliwa. Itakumbukwa kwamba kulikuwa na kile kitengo ambacho kiliweza kuvunjiliwa mbali. Je, muona kwamba hiyo pia ilikuwa ni hatua mojawapo ya kuweza kukabiliana na janga kama hilo?
Kwanza ni muunge mkono mwenzangu Zaina kwamba tunampongeza rais na tumefurahishwa kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu rais amekiri, amekubali kwamba kumekuwa na mauaji ya kiholela katika hii nchi. That is a very, very big step ambayo sisi kama Wakenya tutasema tumechukua katika kutegua hiki kitendawili. Mpaka kutueleza kwamba kulikuwa na container, watu walikuwa wakichinjwa katika hiyo container katika police station hapa Nairobi. Hayo mengine sisi wenyewe pia alikuwa hatuyajui. Ya Yala tunayajua, ya River Tana tunayajua, lakini hayo ya container pia ni vizuri tumeweza kuyasikia kutoka kwa rais mwenyewe. Lakini sisi kama mashirika, pendekezo letu ilikuwa ni kuundwe judicial inquiry, yani tume ya kuweza kuchunguza haya mambo kikamilifu. Na nafikiri umeona katika kanda yake pale mwanzo ameanza kwa kuelezea kwamba IPOA wana hayo majukumu ambayo tunataka kupeana kwa Hiyo tume. Nafikiri tutakubaliana naye hapo pia, japokuwa tungefurahia kitengo tofauti, lakini sawa. La muhimu sasa, kwa sababu amesema hiki kitengo cha IPOA kinaweza, basi tuwawezeshe. Manake mara nyingi ukiangalia IPOA ni hawana uwezo kifedha, kimaafisa ni wachache, kesi ni nyingi sana, hata wao wenyewe kuzichunguza kuweza kuzitatua ni nyingi sana. Kwa hivyo tunamuomba rais, kwa vile amesema sasa IPOA wafanye huo uchunguzi, basi awawezeshe, wapewe fedha za kutosha, wapewe waweze kuandika wachunguzi, waweze kufika kila mahali ili tuweze kutatua hili swala. Hilo ndio jambo ambalo nafikiri muhimu kumfikia rais.
Na nitakuuliza swali ambalo nadhani kwamba linawahusu nyinyi wawili na ni swali ambalo labda mshakutana nalo sana na ni vyema wakati mwingine mlizungumzie kwamba je, yale madai ambayo baadhi ya watu wanazo wanasema kwamba labda mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakati mwingine ni kama yanatatiza juhudi za maafisa wa usalama kupambana na kuimarisha usalama. Nafikiri ni maneno ambayo unayapata kwamba wanasema kwamba amesema tu Rashidi ameshikwa, yeye ajue Rashidi amefanya nini, anajitokeza, anaitita, anaisha kikao cha habari, analalamika. Ni kama unaona kwamba hutoi nafasi kwa maafisa wa polisi wakafanya mambo. Je, unaweza eleza vipi ni kwamba huwa mna muda wa kuweza kupata maafisa wa polisi wakawaeleza kwamba Hussein Khalid kweli Rashidi mnayemzungumzia kuna madai fulani dhidi yake ambayo labda tuwafuatilia, ama pia hamna muda wa mazungumzo kati ya nyinyi na wale ambao ni maafisa wa usalama?
Naam, kwanza Rashid, wacha nikueleze leo asubuhi tulikuwa na kesi ya Rashid mwingine lakini ambaye ni afisa alikuwa leo ameshtakiwa kwa sababu ni afisa ambaye inasemekana amejihusisha katika mauaji ya kiholela hasa maeneo ya kule Eastleigh, ambapo pia jamii mara ya mwisho tulipokuwa kotini physically kulikuwa na wale tunawaita victims wa hayo mauaji, na wakati huo huo pia kulikuwa na wakazi wa yale maeneo ambapo hayo mauaji yalitokea, ambapo walikuwa wanaunga mkono yale mambo yaliyofanyika, wakisema amesaidia kuleta usalama kwa sababu ameweza kupambana na wahalifu ambao walikuwa wakileta shida, wakiua na mambo kama hayo.
Naam.
Na sisi tunasema hivi kwamba hatukatai nchi yetu tuko na shida ya usalama, na hatukatai kwamba kuna uhalifu katika hii nchi ambao lazima tuuzuie. Hatuwezi kukubali wahalifu kutembea huku na kule kunyanyasa wananchi, lakini tunasema kwamba mambo haya yote kuna sheria, yani vipi tunafaa kufuata ikiwa jambo kama hilo limetokea. Leo hii ikiwa tutaruhusu mtu yoyote kuchukua sheria mkononi mwake, basi mimi nikitoka pale nje nikipatana na mtu amenipiga nimpige risasi, itakuwa tunaishi katika hali ya ambayo haina mwelekeo. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono juhudi zote za kupigana na uhalifu katika nchi hii, lakini lazima juhudi hizo, kwa lugha ya Kimombo tunasema zifanyike within the confines of the law, katika mabano ya kisheria. Kanda zingine tumeona polisi wazi kabisa, nafikiri tuliona ile ilikuwa ni mwaka ambapo walitolewa kwenye gari usiku, wakalazwa chini barabarani, wakapigwa risasi wazi kabisa. Mambo kama hayo hatufai kuyakubali katika nchi hii. Kwa hivyo ujumbe wetu kwa hayo tunasema kwamba sisi tunaunga mkono juhudi za kupambana na uhalifu, lakini hatuwezi kamwe kukubaliana na hatua yoyote ambayo itaenda kinyume na sheria za nchi ya Kenya.
Na kuna swala ambalo Mama Mbijiwe ameweza kulizungumzia na ni jambo ambalo liko kila mahali. Kuna hili swala la kusubiri mtu apotee kwa muda wa masaa 72. Je, mnahisi kwamba wakati umefika kwa nyinyi kupendekeza kwamba sheria hiyo iweze kubadilishwa?
Kabisa. Kwa sababu mimi vile niliona kama tulishughulikia mambo ya Mbijiwe, hata kama nikiwa mama ninaamini mtoto wangu ako hai. Hata niliambia DCI, nilimwambia amini ya kwamba my son is very much alive na amewekwa detention, ako mahali. Sijawahi sikia kwa moyo wangu kifo yake.
I've never. Na niko na watu ndani pale wananiambianga inaenda hivi, siwezi sema ni akina nani, siwezi sema ni nani. Na kuna wengine juzi walitolewa na Haki Afrika, watu watano walikuwa wamedhoipika sana, walikuwa wamekaa for 5 months. So mi nikikumbuka hiyo mama inaniuma sana because wanafaa waseme kama mtu amepotea, wasiseme 72 hours. Those are so many hours ya kutafuta mtu. Kama mtu amepotea na kama vile nililala bila kumuona, the following day I was supposed to go and write a report na wachukue mara moja, wachukue hatua mara moja, si ati kungojea 72 hours. Na hiyo itasaidia Wakenya wengi, maana I'm not the only victim. Kuna victim wengi wale watoto wao wamepotea. Mtu anaenda kwa polisi kupiga ripoti, unaambiwa hapana, ngojea 72 hours iishe.
Naam, Jane, nataka tuchukue mapumziko, lakini kwa swali moja tu, dakika moja kabla tuchukue mapumziko mafupi. Wakati tunazungumza na mtoto kabla ile ya kupigia kuambia anakuja nyumbani, na kwa mnazungumza kabla hiyo safari. Je, alikuwa kwa amekupa taarifa za kuonyesha kwamba alikuwa kuna vitu ambavyo vinamtatiza?
Ama maisha
Alikuwa kwa maisha yake yako hatarini, alikuwa na yani, wacha ile simu ya kwamba anaja, mazungumzo yenu kabla hiyo siku, alikupa ishara yoyote kwamba Mwenda na mambo kidogo yanamchanganya?
Mwenda alikuwa na adui wawili very known in Meru, na alikuwa ameniambia ninawajua, lakini sitataja majina yao because walikuwa kwanza, mmoja ambaye alikuwa kiongozi mkubwa sana huko Meru wakati Mwenda alikuja kufanya address ya security huko kwa county, alisema huyu kijana ako very intelligent and even he can become the president of this nation. Hakuna kitu Mwenda hawezi sema, alisema hivyo, na akamwambia wewe, hakuna mtu anaweza fikiria you come from a very simple mother, a village girl who is not known in Meru. So nilikuwa nasema kama ni kijana huyo mtu alikuwa amepotea, saa hii tungekuwa tumeonyeshwa na Kinoti ako wapi. Hata the former president angekuwa ametuambia huyo kijana kwa sababu ni so and so ako mahali, lakini kwa sababu anajua mimi I'm just an ordinary Kenyan na sina mtu wa kunitetea, that's why wananisunguza hivyo. And it is very sad. Hata ile machozi nimelia Ruru haitawafanya vizuri. Nilisema hivyo. Yes.
Na mtazamaji, tutazidi kuzungumza nawe na pia vile vile tuweze kumsikiza Najib Mohamed Haji, pia yeye ambaye sasa hivi ana makovu ambayo si moja si mawili, mengi tu sana ameweza kupitia katika familia yao, na pia tutaweza kuzungumza na wanahabari wengine ambao pia wako sehemu tofauti tofauti, tutazungumza nao tupate visa vingine katika hili swala, lakini cha msingi ni kupatikana suluhisho kwamba aliye na tatizo ama ambaye anaaminika amevunja sheria basi akabiliwe kisheria, lakini sio kukabiliwa kinyume cha sheria. Nafikiri wote wanakubaliana kwamba hata kama Rashid Abdalla ana shida akabiliwe kisheria, lakini sio kinyume cha sheria. Tutakuja na mengi baada ya muda usio kwa mrefu.